Naam, karibu sana mwanamichezo, nimekutana na Nasoro Yanga. Nasoro, mambo vipi mzee wangu?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema baraka tele kufika siku ya leo.
Na kocha hayuko leo tena.
Kweli kocha yupo, kwanza naupongeza uongozi wa Yanga kumfukuza mwalimu japokuwa uongozi ulichelewa kumfukuza.
Kwa nini uchelewe useme kwamba ulichelewa kumfukuza labda?
Mwalimu ilihitaji muda mrefu sana aondoke. Kwa sababu sisi wana Yanga ujue kama hujawafunga Simba si hatuna raha. Maana hata ubingwa tunaenda kuchukua ubingwa bila kufungwa, lakini raha yake zaidi ya ubingwa unachukua bila kufungwa na huku mnyama kakaa.
Unataka niambie kwamba kitu ambacho kimempelekea kocha Pedro Gonçalves kufukuzwa ni kutokana na matokeo ya Simba na Yanga.
Mwenendo mbovu na matokeo ya Simba na Yanga nayo yapo. Ukija kuangalia timu yetu ya mwaka huu na mwaka jana ilikuwa ina tofauti kidogo. Hata upigaji wa pasi. Si ushaelewa, ila tulikuwa bado sisi tunamtetea mwalimu tumpe nafasi. Ila mwalimu tumempa nafasi sana, ila mwalimu kashindwa kuzitendea haki nafasi tunazompa. Jana ndo karibu zaidi.
Ameharibu sehemu gani?
Jana yao yupo kwenye fomu. Yao ndo analeta mashambulizi. Anaenda kumtoa, anaenda kumuingiza Buba.
Buba sasa alikuwa anataka akapate magoli.
Yaani yule Buba alioenda kuingizwa. Unajua akichezaga Buba, kusema ukweli mimi namkumbukaga nani huyo?
Bale.
Namkumbuka huyu nani huyu alienda Walabuni kule nani huyu? Acha Balakonte. Ekua.
Haikuwa, Celeste imekuwa.
Yaani bora tungebaki na Ekua kuliko Buba.
Lakini Nasoro, huyu Buba ndo yule Buba ambaye mlikuwa mnamshangilia kipindi cha kwanza mwanzo kabisa kati anatinga pale Young Africans na alifunga mabao mawili mkaanza kushangilia kwamba huyu mwamba tumepata bonge la striker. Leo mbona mnamkataa?
Hilo ni kweli na sio tunamkataa. Hauwezi ukamkataa, tayari kashakuwa mchezaji wako. Ila kiwango cha Buba hauwezi kufananisha kiwango na Celestin Ecua. Si ushewa. Ekua alivyokuwa anacheza Yanga na Buba vitu viwili tofauti. Ila mwalimu alituingiza mkenge.
Kivipi anaingiza mkenge?
Ya, mwalimu alisema Ekua hana uwezo, lakini Ekua alokoenda anacheza. Si ushaelewa? Mwalimu alikuja kutuambia Musa Balakonte, sawa, ana uwezo, lakini Musa Balakonte leo ukiangalia Raja Casablanca anacheza dakika zote 90. Kwa mwalimu katuingiza mkenge. Mwalimu kaja kutuambia Dumbia, sawa, hawezi.
Lakini pia mashabiki nanyi mlikuwa mnazungumza kwamba
Si mwalimu. Sasa mwalimu kashatuambia na sisi tunamwamini mwalimu, tunafanyaje? Leo hii Dumbia anacheza South Africa, ligi ngumu South Africa. Dumbia anacheza mwanzo mwisho, ana goli 4, kapiga assist 6.
Kwa zile assistant ilikuja kuzionyesha kwenye NBC sasa hivi.
Kwa hiyo hapa kama tupo hapa sasa tuna goli 80. Kwa hiyo mwalimu katufelisha sehemu nyingi sana. Mimi nawapongeza viongozi wa Yanga kulitambua hilo, na pili viongozi wa Yanga nawapongeza, walisikiliza sauti ya mashabiki jana wanahitaji nini.
Mashabiki mlionekana kughadhabika kabisa na maamuzi ya kocha.
Katika siku aliwachefua mashabiki tokea aje jana ndio ilizidi. Si ushaelewa? Jana ilifanyaje? Jana ilizidi kuwachefua. Ila yote kwa yote mwalimu kashaondoka, sisi tunaenda kuangalia walimu walobaki waende kupambana.
Morim na mwenzio nadhani wataweza kuipeleka Young Africans nchi ya ahadi.
Moren wana Yanga wote hatuna shida naye. Kwa sababu Moren sisi tunamjua. Sawa? Moren hana shida. Na mimi tunadhani mechi ya Coast tunaenda kupata ladha yetu.
Tunaenda kupata Ile ambayo mlikuwa mnaikosa wana Yanga.
ladha yetu tunayoitaka. Ile ambayo tulikuwa tunaikosa kwa mwalimu Petro siku ya Jumamosi tunaenda kupata. She wangu Petro kama angebaki, basi sisi mashabiki wa Yanga wengi tungekuwa tunaumwa vidonda vya tumbo.
Inasemekana mashabiki ndio mmechangiza kuondoka kwa kocha bwana.
Sahihi, kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa vidonda vya tumbo vipo mbali kutupata sisi. Kama Petro angebaki tungepata vidonda vya tumbo. She wangu muda wote tumbo linakuwa la joto. Sisi hatujazoea tumbo kuwa la joto, wamezoea Simba. Sisi tushazoea unaangalia pasi mzuri, unaangalia magoli. Sasa yeye anakuja kutuambia pengine unapata goli kwa tabu. Hata pasi mzuri azibaki. Mimi nawapongeza sana viongozi wa Yanga kumuondoa Petro. Bila kuondolewa Petro, angebaki Petro, mashabiki wa Yanga wengi tungeumwa vidonda vya tumbo.
Lakini Pedro ndio aliwapa furaha siku ya mechi ya dhidi ya Azam FC na leo mnaanza kumsema vibaya Nasoro Yanga.
Petro hajafungwa, sio mechi ya nani ya KMC ya nani ya Azam.
Wapa furaha pia ndio.
Petro hajafungwa, ila mpira wetu si hatuuoni kwenye hesabu baba baba baba. Ai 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 ai. Hapo kwenye hesabu ndo balaa zaidi.
Kuna kitu.
Mwalimu yani Viongozi wa Yanga Mungu awalinde sana. Viongozi wa Yanga wanasikiliza sauti za mashabiki. Huu ndio uongozi unatakiwa. Tunaenda kwenye uchaguzi tunawapa kura bila shida yoyote ile.
Mnawapa kura huko mmefumba.
Bila shida yoyote. Kama sisi tukikaa wanatusikiliza, haina sababu ya kukosa kuwarudisha madarakani.
Na sasa tuzungumze mambo yanayoendelea mtandaoni kwa sasa, na Clatous Chota Chama amekuwa worldwide kutokana na bao lake ambalo amefunga Young Africans, bao bora kwa watu ambao wanazungumza, lakini pia CNN nao wamethibitisha hilo. Nasoro Yanga, Clatous Chota Chama anaimbwa tena duniani sasa, sio Afrika tena.
Ujue si Tanzania si tumeumbwaje?
Vipi uzungumze kwamba muumbaji sasa?
Na ujinga huu si wa Tanzania, si utaisha lini?
Ujinga gani unaozungumza wewe?
Yaani sijui lini utaelimika.
Kivipi?
Hivyo Chama aimbwe duniani ligi gani?
Hauoni NBC?
NBC ndo aimbwe duniani huko watu waimbe yani.
Wewe uone wanaimba huko.
Yaani wakose kuizungumzia ligi ya Uingereza, ligi bora duniani. Yaani watu waje kumzungumzia Chama anacheza ligi yetu hii mwisho wa dunia.
Sawa, lakini Chama ndo
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
sasa kwa nini useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Msiba mzito huu nchi yetu. Shiwangu Shabani, ujue shida kuna watu wasiojua mpira, hilo wanashabikia mpira.
Sijakuelewa kwenye hiyo hapo. Unamaanisha nini sasa?
Ukijua mpira hauwezi ukakaa leo kulizungumzia goli la Chama. Leo hapa faida gani Simba?
Alama moja umeokota.
Alama moja. Kwa hiyo Simba alama moja kwao. Maana alama moja Simba kupata ndio wameenda kuachwa pointi 5. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo goli likawa bora limesababisha lile goli nyinyi kuachwa pointi 5. Mpira wetu mpira wetu.
Lakini wameacha pointi 5, lakini sasa hivi mitandaoni Chama anazungumziwa na Nasoro. Na lile bao kwenye baadhi ya waandishi wakubwa na vyombo vikubwa vikubwa duniani nazungumza linaweza likawa likaingia kwenye lile top 10 la mabao bora duniani Nasoro.
She wangu mabao yale Tanzania yamefungwa sana.
Sawa, lakini amefunga Chama kwenye dabi ile.
Si ushaelewa? Yale mabao yamefungwa sana.
Ladha ya dabi.
Ni goli moja la kawaida mno. Ila kwa upande wa kikeni wao wataliona goli bora, wacha waendelee kuwa goli bora.
Upande wa kikundi nani tena?
Kwani Chama sana anacheza upande wa kikeni? Kwa hiyo Chama anacheza upande wa kikeni.
Kwa
Kwa hiyo upande wa kikeni wao kama wanaliona bora, wacha waendelee kuliona bora.
na kule CNN Simba si upande wa kigeni CNN ambao wanaposti bao la Chama na kulibrand.
Nani? Si wazani kama CNN wana akili mzuri wanaweza kuliposti bao hilo.
Wameposti, sio CNN tu, media kubwa zimeposti posti.
CNN kwani Tanzania wapo?
Wapo.
Sasa si wale wale.
Lakini sasa kule ndio worldwide imeenda.
Subiri kwa. Wewe ukisema CNN si wapo hapa hapa? Wao wapo wapi?
Wale wapo, wale wanaangalia pande mbalimbali za dunia wanaangalia.
Si hapa hapa wapo. Tanzania hapa si wapo? Si wale wale. Si wapo wa Tanzania hapa ndio wanafanya kazi CNN.
Lakini hadi Uarabuni wameposti sasa.
Subiri kwa. CNN imepostiwa hapa.
Imepostiwa huko
Hebu kaangalia post imepostiwa wapi wale wale bwana.
duniani huko. Wameanza kuandika kwenye matisheti, wameanza kutembea na mambo ya Chama sasa hivi. Na wanataka wabandike mabango Clatous Chota Chama.
Ya. Hapo sasa ulipoenda ndio pazuri. Kila siku mimi nikizungumza watu hawaamini.
Kitu gani?
Ila sasa ndio jamii na mashabiki wanaenda kutuangalia, wanaenda kuamini mimi ninachozungumza. Ali Shabani Kamwe role model wa nchi hii.
Kwenye ngo gani labda?
Nakwambia Ali Kamwe role model wa nchi hii. Ali Kamwe ndo alileta habari ya mabango mitaani. Simba alipopigwa goli 5. Sawa, Ali Kamwe ndo akaleta mabango. Na wewe ukiniambia Simba wanaenda kubandika bango goli la Chama, nitakwambia wanaenda kuiga. Kwa hiyo wameenda kumwangalia role model Ali Kamwe kafanyaje. Ali Kamwe ndo alitoa role model ya picha za kubandika hapa kifuani. Tulimbandika mpaka yule refa. Sawa, aliochezesha Berkane na Simba. Kwa hiyo kama leo Simba jana nimemwona Ahmed Ally kavaa ile fulana. Kwa maana yake Ahmed Ally kaenda kuwa role model. Yaani Ali Kamwe kawa role model Ali Kamwe. Kwa hiyo
Wapo
hakuna urafiki, sikaenda kuiga. Yaani Ahmed anaiga anachokifanya Ali. Kama kuna wengine kama sisi wanaiga Mchome anachokifanya, si dhambi. Ila Ali Kamwe Mungu amlinde.
Ali Kamwe.
Mungu amlinde.
Kwa kibandika
Na namshauri Ali Kamwe, namshauri Ali Kamwe. Yeye role model Akaye atambue yeye role model.
Msemaji mzuri.
Anachokifanya wasemaji wengine wanaiga. Kwa hiyo aendelee na ubunifu. Nampongeza sana Ally Kamwe na namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amlinde.
Amina. Tuzungumze na hili ambalo tulizungumza mimi kabla ya mechi ya jana mimi na wewe ukathibitisha kwamba leo tunamtandika goli sio chini ya sita, lakini Dube anaingia kambani bao tatu, lakini imekuwa kinyume. Dube jana hajaingia kambani. Pengine tuzungumze kwamba ubora wa Dube ulikuwa chini kwa siku ya jana au Dube ana shida gani na wewe ulimwamini kwenye mechi ya jana dhidi ya KMC?
Mi Dube jana nilimwamini, ila mwalimu ndo kasababisha Dube asiende kufunga.
Kwani amecheza Dube?
Dube kacheza winga. Susha, na wakati Dube anachezaga striker anaenda kufunga. Ndio maana nikakwambia jana mwalimu mmoja hapo kaenda kutupunguzia magoli. Susha, naelewa?
Nimekuelewa.
Dube anafungaga akiwa kati, sio pembeni.
Na sio pembeni.
Jana mwalimu kaenda kumpeleka pembeni. Kwa hiyo mwalimu alienda kubana Yanga
Zishinde magoli
wasishinde magoli, na ndio maana nikakwambia huyu mwalimu nina shida naye na wasiwasi. Kama huyu mwalimu atafuatiliwa mpaka simu zake, na wasiwasi kabisa, lazima atakuwa alikuwa anachukua posho upande wa pili.
Mwalimu Pedro alikuwa anachukua posho Simba.
Na wasiwasi naye sana, nimekwambia. Sio nimesema alikuwa anachukua, na wasiwasi labda kama utaenda kumchunguza, yani kama atachunguzwa vizuri inawezekana, kwa sababu mwalimu sababu zingine au muda mwingine anavyopanga, wewe mtu kichwani haingii akilini. Kwa nini huyu mwalimu anapanga hivi au sababu hii anafanya hivi? Na wasiwasi atakuwa anachukua fungu sehemu.
Lakini kuna unanichekesha sana.
Sio na kuchekesha. Ujue haya anayaongea wewe unaona kama siala.
Sikutegemea mwalimu
Haya anaongea anawezekana. Mwalimu bora, mwalimu anaojua hawezi mchezaji bora mechi iliyopita. Sawa, kacheza vizuri mechi iliyopita, mechi inayofuata wakaenda kumweka benchi. Ila Petro katufanyia hayo ndani ya Yanga.
mchezaji gani?
Yao Kouassi, subiri basi.
Lakini si alicheza.
Yao Kouassi Zanzibar alifanya vizuri. Tunaenda kufika uwanja wa KMC Yao Kouassi kakaa kwenye mbao. Huyu mwalimu huyu mwalimu ana nini? Huyu mwalimu ana shida gani? Yule mtu aloenda kumpanga yeye ndo akaenda kutoa assist ya goli. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nimekumanya.
Baada ya makelele jukwani, kelele kushinikiza, ndio anakuja kufanya sabu, anaingia nani? Yao. Yao anaenda kupambana, Yanga anaenda kuchomoa goli. Si ushanielewa?
Nakuelewa.
Siku kama ya jana hakuna mchezaji aliyokuwa kwenye ubora kama Yao Kouassi. Nikuulize wewe Shabani, mpira ulikuwepo. Mwalimu na sababu gani kwenda kumtoa Yao? Karibu nini? Na ndio maana nikwambiaje, mwalimu wa Yanga ukimwangalia kama viongozi wa Yanga watamchunguza, lazima kuna fungu atakuwa anapata sehemu. Haiwezekani mwalimu mwenye akili timamu mambo haya anayafanya. Haiwezekani.
Kwani Buba mchezaji wa nani? Buba mchezaji wa nani?
Wa Yanga mazoezini muoni?
Ameletwa kwa ajili ya kufanya nini?
Si kuna mazoezi?
Wewe mazoezini anamridhisha.
Hata mazoezi unaangalia huyu mwalimu, huyu mechi hii mchezaji huyu anaweza. Kuna lingine linanisikitisha. Abubakar Salum Sure Boy unaenda kumuingiza bado dakika 4 aende kufanya nini?
Ni dharau eh?
Mechi kama ya jana ile Abubakar Salum Sure Boy anakosa kucheza. Unaenda kumuingiza dakika 4. Ndio maana nikakwambia mwalimu tuna mashaka nayo sehemu nyingi. Mwalimu tuna wasiwasi naye sehemu nyingi.
Na mulizidiwa jana umeshikwa kooni.
Yaani huyu mwalimu Mwenyezi Mungu amlani kabisa. Mambo alitufanyia sisi wana Yanga. Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga, bila quality ya wachezaji wetu sisi tusingeenda kuchukua ubingwa.
Bila quality ya wachezaji msingechukua, msingeenda.
Tusingechukua. Sisi tulikuwa tunashinda kwa quality ya wachezaji, sio mwalimu. Mimi kuna majuzi niliongea, mwalimu mguu wake mdogo, kiatu cha Yanga kikubwa. Kwa hiyo mwalimu anapwaya, akimtoshi.
Akimtoshi.
Leo wana Yanga wameenda kunielewa. Sasa timu amepewa mtu mwenye kiatu chake kinachomtosha.
Tegemea makubwa pale Young Africans.
Shabani, Jumanne sio mbali.
Ndio.
Jumapili sio mbali. Yanga Jumapili sisi tunacheza na Coast. Njoo uone kwenye pichi. Nawaambia mashabiki wa Yanga wanaenda kuona mpira wetu.
Tumalize na hili, unawaambia nini mashabiki kuelekea huo mchezo wa Jumapili dhidi ya Coastal Union?
Mashabiki wa Yanga wana shida. Ujue ikifika wakati lazima tuambiane. Tusiogopane kuambiana, tusiogopane, mimi siogopi kutukanwa. Mashabiki, hakuna mashabiki wagumu kuja viwanjani kama mashabiki wa Yanga. Hata mimi nawashangaa. Sio kwa sababu gani mashabiki wa Yanga wanakuwa wazito.
Wanakuwa wazito.
Ligi tunaongoza sisi.
Kufunga magoli tunaongoza sisi. Goli chache tumefungwa sisi. Kwa nini hawaji uwanjani? Haya, tutawaona Jumapili. Jumapili sio siku ya kazi. Na wengi walikuwa wanasema mwalimu afanyaje?
Aondoke.
Aondoke. Mwalimu kaondoka. Sasa wewe shabiki wa Yanga, kitu gani kitachokushindwa kuja uwanjani? Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, mechi zile zilizobaki anahitajika shabiki kuliko chochote. Si ushanielewa?
Nimekubali hapo.
Mechi za Yanga zilizobaki anahitajika shabiki kuliko chochote. Mashabiki wanavyojaa uwanjani na kushangilia ndio tunawapa hamasa wachezaji wetu wafanye vizuri zaidi.
Shukrani.